Taarifa ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids ametoa angalizo la kupandishwa kwa wachezaji watano kutoka katika kikosi cha vijana chini ya umri wa miaka 20 kwenda katika kikosi cha wakubwa, na tayari zoezi hilo limeanza kufanyiwa kazi kwa wachezaji wawili, ambapo wanasimba walikuwa wanajiuliza sana, ama watu wengi wa mpira walikuwa wanajiuliza sana juu ya baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaonekana kwenye benchi la ufundi la klabu ya Simba kwenye michezo miwili ya ligi kuu ambayo imepita, ambapo wachezaji hawa ni Darwesh Ahmed pamoja na Okech Nyembe. Wengi wamejiuliza kwamba kuna wachezaji ambao wanaonekana kwenye benchi ni wapya au ni wachezaji wa zamani, lakini jibu linakuja kwamba ni wachezaji wawili ambao wanatoka katika kikosi cha vijana chini ya umri wa miaka 20 ambao wamepandishwa kwenda kucheza katika ligi ile ya wakubwa ambao watakipiga katika michezo mbalimbali pale ambapo kocha ataamua sasa vijana hawa watumike au wasitumike. Na kama inavyoeleza kanuni mpya ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kwamba katika kila mchezo lazima basi timu yeyote ile ambayo inashiriki michezo ya ligi kuu iwe na vijana wawili ambao watacheza katika mchezo wa ligi kuu ambao wamepandishwa kutoka katika timu ya vijana. Na TFF wamekuja na swala hili ili kuwapa vijana ambao wanacheza katika zile timu za vijana kuwapa thamani, ambapo kuna timu za vijana chini ya umri wa miaka 20, chini ya umri wa miaka 17 pamoja na chini ya umri wa miaka 15. Timu zote hizi zipo, lakini vijana wengi ambao wanakipiga katika timu hizi mara nyingi hawatumiki, wamekuwa ni kama boshen tu, wanakuzwa kisha baadaye wanakwenda kutafuta malisho mapya. Kwa hiyo shirikisho ikaona ni bora iweke kila kitu wazi kwamba wachezaji wote ambao wanatoka katika kikosi cha vijana basi baadhi wapandishwe, ambapo ni wawili, na Simba imeanza kwa kuwapandisha wachezaji wawili ambao ni Darwesh Ahmed pamoja na Okech Nyembe, ambao katika michezo miwili ya Simba ambayo imecheza ligi kuu dhidi ya Tabora United pamoja na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate ama Fountain Gate Football Club, wachezaji hawa wamecheza. Kocha ameagiza kwamba wachezaji watano watapandishwa kutoka katika kikosi cha vijana na watapanda kwa 100% na watahusika 100% kwenye programu zote za kocha Fadlu Davids ambazo ataendelea nazo ndani ya klabu ya Simba.